Ndugu wananchi wa Zanzibar, Unguja na Pemba, kwanza naomba kutoa pole kwa wale waliopata maafa ya mvua za El Nino ambazo tumekuwa nazo katika siku mbili tatu zilizopita, kubwa mno na kuleta uharibifu mkubwa wa mabarabara, majengo na nyumba za maskini hasa huko ng'ambo na vijijini. Hivi sasa kuna uharibifu umetokea, na kwa bahati nzuri tumemwona area commissioner mmoja wa serikali au mkuu wa wilaya kwenye TV akionyesha ukubwa wa maafa hayo katika maeneo yake. Kubwa lilosema kwamba wale waliopata matatizo wakae na waende kwa jamaa zao. Suala la kwenda kwa jamaa ni suala la kawaida la kibinadamu, lakini hili ni tatizo la kitaifa na wenye wajibu wa kulinda maafa ni serikali, na kuna idara maalum katika wizara au ofisi ya makamu wa pili wa rais inashughulika na maafa, na idara hiyo ina bajeti ya kila mwaka. Kwa hivyo bajeti hiyo hivi sasa ndo wakati wake. Tumeona wananchi wanasema kwamba wengine wamewakaribisha majirani wa 8, 10 na inabidi wapike na kula wao wenyewe, hali yao haheohe. Ni wajibu wa serikali kuwasaidia wananchi hawa angalau kwa chakula, ukiacha mbali ya yale mambo mengine. Lakini suala la msingi, suala la maafa ni la muda mrefu katika visiwa hivi na mengine tunayaona yakitokea huko duniani, lakini hapa maeneo ya maafa yanajulikana. Ikitokea mvua za masika kubwa, kuna sijui ziwa Boga, sijui kuna maeneo gani huko, kila mwaka yanakuwa yanaleta maafa haya. Ilikuwa serikali kwa miaka yote hii ipange mipango ya kuandaa jinsi ya kurekebisha mambo haya, lakini hakuna hata mara moja. Likishatokea linaleta hasara, wakati ukipita watu wanasahau. Hili ni suala la kitaifa na suala la kibinadamu. Tunapofikiria kujenga madaraja, tunapofikiria kujenga mabarabara, tunapofikiria kutaka kujenga maflyover, suala la maafa na mafuriko ya visiwa hii ni la msingi, linahitaji mradi maalum wa kitaifa unaotekelezwa hata kwa kila mwaka, lakini ionekane kwamba kila hatua zinazofanywa masuala haya hayatokei. Suala la El Nino limetangazwa si siku 4, 5 au 6, lakini kumekuwa na dalili ya dharau. Sasa maafa yametokea, ati inaambiwa ndo kwanza kamati ya maafa inakutana. Kamati ya maafa haihitaji kukutana. Kamati ya maafa inastahili kutekeleza na kusaidia maafa yalotokea. Tunaishauri, tunaiomba serikali iwasaidie wananchi hawa. Hali ya maisha ni ngumu, na kila siku tunasema kwenye majukwaa, hali ya maisha ni ngumu. Unapokuja ukalegiwa na majirani 7, 8 kwenye nyumba, nao wasaidie. Serikali mnahitaji kutimiza na kuchukua wajibu wenu.